Mwanaume, umekosa kazi kweli ya kufanya? Wewe hakunifanyia mambo kama haya, umekosa kazi ya kufanya? Unanirekodi video ya utupu kweli?
Sasa mama mtu, kwanza unatoka nje unamfaidisha nani? Tulikuwa tunaongelea ndani vizuri tu, umeona? Tulikuwa tumetulia ndani, unakuja nje unaanza kubwabwaja, kila mtu ajue kwamba tuna ugomvi humu ndani. Hayo yote yanatoka wapi bwana? Mimi sijapenda bwana, njoo tuongelee ndani basi.
Usinifanye kama sina akili Mkinga, au kwa sababu mimi nakupenda sana ndio unanifanyia mambo kama haya? Sikiza nikwambie, sipendi tabia yako. Wewe kunirekodi mimi video ya utupu kweli?
Lakini sasa sio
au kwa sababu mimi nakupenda sana au?
Sikiza nikwambie, mimi nimerekodi video sio kwa nia mbaya. Nina nia nzuri tu. Yaani nilichokifanya ni kwamba siku nikiwa nimekumiss, umeona? Mimi nakuwa naangalia video pale, nabonyeza naangalia zile staili zako, si unajua una style, una vitu fulani hivi, yani ukipinduka pinduka mara kifo cha mende, mara si nini, mara kanyea mbingu vile pale. Yaani kwa hiyo kipindi ukiwa na mimi nikiwa naangalia napata ile feeling. Simaanishi kwamba naenda kukwea mnazi kwa mkono mmoja, hapana. Umeona? Alafu kitu kingine cha ajabu kipi hapo? Mbona kina Lukamba wanarekodi video? Ambaluti anarekodi video. Aslay anarekodi video. Hadi yule Chege Chigu na mzee wa mkono nani sijui wanamuita bouncer, mkono wa bouncer ule.
Nisikilize, usinifanye kama mimi sina akili. Na hii simu nitaenda kuchoma moto au nitaenda kuitupa. Si unanielewa wewe? Mwanaume gani usiyejua vibaya, huna hata haya wewe.
Kwa hiyo sasa njoo basi tuongelee ndani.
Nakwambia naenda kutupa hii simu.
Hii eti anaondoka kweli. Baridi tu. Yaani kwa taarifa yako sasa, wewe ukitupa hiyo simu, yaani ukiitupa tu, mimi ninazo kwenye flash na ninaenda kuzisambaza kwenye library zote kote. Tena zingine zimebaki kwenye Google. Wewe unataka nikomeshe mimi wewe?
Wewe baba, leo mbona usiku mwanangu? Na mabegi.
Ah, bi mkubwa, si unajua tena nimetoka zangu jobu. Nikaona sio kweli. Nikaona bora nipitie hapa nije kumwona mama yangu. Maana yake nikisema nipitie juu juu inakuwa sio kweli.
Ah, karibu mwanangu. Na mimi nilikuwa ninatoka hapa.
Ah, saa hizi mama unataka kwenda wapi tena?
Nenda hapo kutafuta vitu nile mwanangu nilale. Kila siku ugali ubwabwa, ugali ubwabwa nishachoka nao.
Ah, alafu sasa mama, kuna kitu kingine. Bi mkubwa. Unajua yule Ansi ana rafiki yake anaitwa Momo. Unajua mama, sasa hivi nimechunguza yule Ansi rafiki yake Momo, unajua anachukulia sana mke wangu. Sasa mama, nikaona sio kweli, bora tu nije kuelekeza, maana yake sasa inakuwa too much bi mkubwa.
Kiromo.
Na mama.
Wewe uko sawa mwanangu?
Mimi niko sawa mama.
Hivi mwanamke mmoja tu kwenye dunia wewe akusumbue na akili yako. Ikiwa wewe mtoto wa kiume. Anakupa nini na wengine wana nini? Kila siku mke wangu, mke wangu. Mwanamke akishakutoroka mwanangu, kurudi kwako vigumu, na hata akirudi lazima atakufanyia vituko tu. Wewe bado unamng'ang'ania wa nini? Kiromo mwanangu, tafuta mwanamke uoe. Kuna wasichana kibao 2000 wazuri. Tafuta mwanamke uoe. Mimi mwenyewe mahali nitakulipia. Mimi mwenyewe nitatoa hela mali mwanangu, nitakulipia utafute mke mzuri, mke bora, uishi naye ndani ya nyumba mwanangu, ukae na mkeo, lakini sio yule, achana naye kwa sababu si yeye, si ndugu zake, si mama yake. Wote msimamo wao huu mmoja. Sasa watakuelewana? Au mimi mama yako nina sauti gani kwenye familia yao?
Sawa bi mkubwa.
Shanielewa mwanangu eh?
Nimekuelewa mama.
Haya mwanangu. Haya mwanangu, safari njema.
Ni kweli na tabasamu usoni haimaanishi na furaha, ila naumia moyoni ukiniona nimekaa ninalia peke yangu.
Sasa Mkinga, ujue tangu siku ile mimi mwenzako bado nimekuelewa, kwa hiyo nataka tena na kuomba ya mwisho leo.
Unasemaje?
Mimi nataka tena.
Ah. Hivi wewe, mimi ngoja nikuulize swali. Hivi wewe ukomi? Eh? Siku ile kweli nimejikunjua, yani nimenyooka kweli kweli. Sawa. Tukiachana na hapo, nilikwambia siku ile iwe ndo mwanzo na mwisho. Na unajua kabisa mimi nina mke wangu nampenda. Eh?
Sasa leo hii unakuja tena unaanza kuniganda ganda, unasema eti turudie, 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 turudie. Hapana bwana. Usirudie bwana. Mimi siwezi. Mimi nilifanya kama bahati mbaya tu siku ile. Eh?
Sawa, najua ni bahati mbaya, lakini nakuomba.
Ah, we bwana we.
Leo mara ya mwisho leo. Nakuomba nisikilize.
We kweli?
Kweli sitakusumbua tena.
Kweli hautonisumbua? Ah, leo hiyo ya mwisho ujue.
Ndiyo, leo ya mwisho.
Da, jamani eti wewe ndo unanishika kifuani. Kweli ilikuwa leo ya mwisho kweli?
Ndiyo.
Ah, basi sawa, mimi nimekubali. Kwa hiyo tunaenda wapi sasa?
Twende hata mjumbani basi.
Mjumbani? Ah, basi sawa, twenzetu. Tangulia basi nione vitu vyangu, vitu vizito. Hapa ni kama mdeme tu, mwendo wa bakola.
Fake smile, fake smile, minacheka kiuongo.
Purchase your tracks today.
A fake smile, fake smile, minacheka kiuongo.
Oya Mpoka.
Nakwaje?
Ah, fresh mwanangu. Unajua nini? Unajua yule Momo bado anamfuatilia sana mke wangu. Ushanielewa?
Yeah.
Alafu isitoshe, yani ananiletea mimi madharau tena makubwa. Yaani haiwezekani kunifanyia vitu kama hivi. Alafu kingine, unajua Kipande anazingua. Haiwezekani mimi akanisaliti, akaondoka akaniacha mwenyewe. Wewe ndo mwanangu sana, wewe ndo nakukubali kwa kila kitu.
Sasa mwanangu unavumilia mpaka lini mwanangu? Yaani unavumilia bado unavumilia wakati roho yako inakuuma. Fanya kitu, tufanye kitu mwanangu. Wewe usijali wala nini. Mimi nipo, mimi mwanao. Afu mimi na wewe ndo kama hivyo, yaani mwenyewe unaelewa. Sisi jambo letu, yaani jambo la kwangu la kwako, lako la kwangu, Kipande achana naye.
Sikiliza, ngumi jabali teke ukuta. Kwangu mimi huruma sio malezi, au sio bwana?
Ndo kama hivyo.
Swala hilo lazima mimi nimfuatilie kutokana na nini? Aweza akaniletea madharau madogo madogo.
Ndo kama hivyo, yani ngumi jabali teke ukuta. Hata wewe mwenyewe Kipande akija manake. Akileta namna gani tunamkanda, yani ile atufikirie, yani tumfikirie tena tunamkanda alafu sisi tunaendelea na mambo yetu.
Maanake haiwezekani kwa ghafla. Sema nini? Bila kupoteza time tumfuatilie kama vipi.
Baridi mwanangu.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki potea.
Ah, sasa fanya hivyo basi, toa mtandio huu. Au?
Sawa, usijali, mbona kama vile una haraka.
Wewe si unajua hapa mjumbani bwana? Hemu inama basi fast.
Sawa, usiwe na haraka. Mimi mwenyewe ndo nimetaka hapa tuje. Kwa hiyo wewe wasiwasi wako nini? Mimi si nimesema na hamna wewe au?
Hapa sehemu hii iko open sana bwana, inabidi ufanye vitu faster tu na nini.
Kwa hiyo wewe unaogopa?
Naogopa kwa sababu wewe usimeng'ang'ania mjumbani, usiona vitu kama hivi.
Kabisa, unajua nini?
Ana feli.
Manyasi nyasi manini mwisho tuwashwe tu hapa.
Hi?
Toa basi na nili.
Wewe Mkinga. Wewe Mkinga vipi babu? Mbona kama hivyo mwanangu? Mbona gesti zipo mshikaji wangu? Mazingira gani unafanya kama hivyo mshikaji wangu?
Sema mwanangu unazingua. Wewe unashindwa kumpeleka guest wewe. Sema maskani utakuwa uji.
Kabisa.
Kuba babako. Maskani usije. Kwanza guest bei rahisi mwanangu, buku guest bubu hapo. Ah, anafeli huyo mwanangu. Ah, twenzetu mwanangu.
Huyu naye.
Huyu nani kwani?
Ah, mimi simjui huyo. Alafu wewe naye nisinikwambia mimi mambo ya mjumbani mimi sipendi ujue. Bora guest.
Basi sasa mambo yenyewe mimi basi tena nishagairisha kama ndio hivyo.
Unaondoka? Hi. Sasa unaondoka wapi? Yani mzigo kama huo rafiki yangu unaondoka afu mimi ndo uliniita. Ah, kwa hiyo unaniruhusu mimi nikatumia nikajishukulia sheria mkononi? Mimi hizo pigo mimi sipendi. Ah, maje wewe kuja jaribu jaribu mimi ndo maana naona wanyuka hata 10 tu hao nikiwashika. Mtu kaniita mwenyewe afu anakuja tena anaanza kunikataa.
Ni kweli na tabasamu usoni haima.
Wifi yangu pole sana.
Ah, mimi nishapoa.
Maana ya matatizo yaliyokukuta. Maana nimeshindwa hata kuja kukuona kutokana na mambo yani yanazunguka zunguka yanatokea mambo tofauti. Na usitoshe kaka ni mtu mwenye hasira sana.
Ah, usijali, mimi najua. Najua kaka yako ni mtu wa hasira kweli. Yaani toka ile nilivyoharibika ile mimba kawa mtu wa kuzuzana kila siku anaenda kwa anagombana. Mimi ile jambo najua nini? Silipendi na nilishamwambia mimi swala silipendi. Hata hivyo jana tumetoka kugombana. Yaani kanifanya mpaka nimpige kibao. Jambo ambalo mimi sikulitarajia.
Yaani kakaangu mimi ni mtu mwenye hasira, alafu kakaangu mimi akiamua jambo lake, yani lazima liwe, ndo akili yake inatulia. Yaani hapo bado. Yaani kakaangu yule.
Ah, ndio hivyo ndugu yangu. Yaani hata sielewi kwa kweli. Hivi unajua hata ndani amenininia. Hatuongei, karudi tupo kimya, hatuongei toka nipige kile kibao naona si ndo kasirika basi yuko kimya.
Pole sana ifi yangu lakini.
Mimi nishapoa bwana, ni changamoto tu.
Haya sawa, sijui mwenyewe ulikuwa unaenda wapi, sijui mwenyewe.
Mimi naenda zangu huku dukani.
Haya poa ifi yangu, jikaze, ndo changamoto utafanyaje sasa ndo ishatokea.
Hamna, usijali, mimi niko sawa mbona.
Binadamu wabaya jamani.
Ndio hivyo.
Haya poa, ngoja mimi niondoke zangu.
Poa.
Haya.
Ni kweli na tabasamu usoni haimaanishi na furaha, ila naumia moyoni ukiniona nimekaa, ninalia peke yangu nikikaa na huzunika. Fake smile, fake smile, minacheka